Mlango wa 59. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Huangua mayai ya fira na kusuka wavu wa buibui. Yeye alaye mayai yao hufa, na hilo livunjwalo hutoka nyoka. Nyavu zao hazitakuwa mavazi, wala hawatajifunika kwa kazi zao. Kazi zao ni kazi za uovu, na vitendo vya udhalimu vimo mikononi mwao. Miguu yao hukimbilia mabaya, nao hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Mawazo yao ni mawazo ya uovu, ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao. Njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika miendo yao. Wamejifanyizia njia zilizopotoka, kila apitaye katika njia hizo hajui amani. Kwa sababu hiyo hukumu ya haki imbali nasi. Twatazamia nuru, na kumbe latokea giza; twatazamia mwanga, lakini twaenda katika giza kuu. Twapapasa papasa kutafuta ukuta kama kipofu; naam, twapapasa kama watu wasio na macho. Twajikwaa wakati wa dhuhuri, kana kwamba ni wakati wa ukungu wa alfajiri. Kati yao waliowanda tumekuwa kama wafu. Sisi sote twanguruma kama dubu, twaomboleza kama hua. Twatazamia hukumu ya haki, lakini hapana, na wokovu, lakini umbali nasi. Maana makosa yetu yamezidi kuwa mengi mbele zako, na dhambi zetu zinashuhudia juu yetu. Maana makosa yetu tunayo pamoja nasi, na maovu yetu tumeyajua. Katika kukosa na kumkana Bwana, na katika kugeuka tusimfuate Mungu wetu, tukinena jeuri na uasi, na kukusudia maneno ya uongo na kuyatoa moyoni. Na hukumu imegeuka ikaenda nyuma, na haki inasimama mbali sana. Maana kweli imeanguka katika njia kuu, na unyofu hauwezi kuingia. Naam, kweli imepunguka kabisa, na yeye auachaye uovu ajifanya kuwa mateka. Naye Bwana akaona hayo, akachukizwa kwa kuwa hapana hukumu ya haki. Akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Basi mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu, na haki yake ndiyo iliyomsaidia. Akajivika haki kama dera ya kifuani, na chepeo cha wokovu kichwani pake. Akajivika mavazi ya kisasi yawe mavazi yake, naye alivikwa wivu kama joho. Kadiri ya matendo yao, kadiri ya matendo yao, kwa kadiri iyo hiyo atawalipa. Ukali kwao wampingao, malipo kwa adui zake, naye atavirudishia visiwa malipo. Basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi, na utukufu wake toka mawio ya jua. Maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao, uendeshwao kwa pumzi ya Bwana. Na mkombozi atakuja Sayuni, kwao waachao maasi yao katika Yakobo, asema Bwana. Tena katika habari zangu, hili ndilo agano langu nao, asema Bwana. Roho yangu iliyo juu yako na maneno yangu niliyoyatia kinywani mwako hayataondoka kinywani mwako, wala kinywani mwa wana wako, wala kinywani mwa wajukuu wako, asema Bwana, tangu leo na hata milele.